Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu, ushuru kunyonga mnyonge. Ah, kunani hapa? Mnyonge leo ananyongwa aisee. Wanasema kuanzia kesho Julai mosi au Julai tarehe 1, Wakenya wenye mapato ya chini na ambao tayari wamelemewa na mzigo wa gharama ya maisha wataathirika hata zaidi. Mapendekezo kadhaa ya kuzalisha mapato yaliyomo kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2023 yatakapoanza kutekelezwa. Kuanzia kesho aisee, kuna masuala ambayo yataanza kutekelezwa, ushuru ule na vile vile basi gharama za maisha ama gharama ya maisha ikitarajiwa kupanda aisee. Wanasema sheria mpya ya fedha iliyotiwa saini na rais kuanza kutumiwa kesho, bei za bidhaa msingi kupanda maradufu. Hivyo tarajia kwamba vitu vitapanda leo na jana. Watu wamekuwa wakijaza magari full tank kwa kuwa bei ya mafuta pia inatarajiwa kuchupa kwa asilimia 8. Hii ni baada ya ushuru wake kuongezewa kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Bei za bidhaa pia kutokana na hilo zinatarajiwa kuchupa. Bei za usafiri pia zinatarajiwa kuchupa, na hivyo kuanzia kesho wanasema kwamba mnyonge ndio muda wake sasa wa kunyongwa. I see. Taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Taarifa nyingine hapa wanasema Al-Shabaab wekeni silaha tayari. Kamishna ahimiza wakazi wa Lamu kutotishwa na magaidi hao. Anaambia wale wana Al-Shabaab ni mweke silaha chini, jumanake tutakabiliana na nyinyi hapa kwa hapa. Huku akiwahimiza wakazi wa eneo lile la Lamu kwamba msikuwe na wasiwasi, mambo yote yatashughulikiwa na serikali. Eneo lile la Lamu ni eneo ambalo juzi tu mavamizi yameweza kutokea, watu wakichinjwa aise, na vile vile mashambulizi kadha wa kadha katika tu eneo hilo na hata maeneo mengine mkoa wa Pwani na kaskazini mwa nchi. Ukurasa wa 4 gazeti hili la Taifa Leo, soma mengi zaidi. Alafu kisha pana taarifa nyingine hapa ukurasa wa pili, wanasema mtafutaji kazi atemwa sababu ya umri wa juu. Kamati ya bunge yakataa mtu aliyesaka kazi akiwa na umri mkubwa wa miaka 75. Kuna mshikaji hapa alikwenda kusaka kazi, mambo yake hayakuwa mabaya isipokuwa tu umri. Umri akawa na miaka 75, akaambiwa ndugu, yani kidogo katika nafasi hii wacha tuwape nafasi vijana, ajira ise, wacha tuwape vijana. Wewe kidogo umri wako 75, utatusamehe tu kidogo. Na hivyo ndivyo alivyokosa kazi tu, umri wake kidogo ulishasonga. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa. Na kisha madereva watishia kususia kazi kitaifa. Kunani hapa? Wanalalamikia agizo la serikali kupitia NTSA warudi shule kwa mafunzo. Ukurasa wa 3, serikali imesema madereva wote waweze kufika shule ili kuweza kupewa au kunolewa upya, wapewe mafunzo upya. I say, NTSA ilisema kwamba wengi wao kidogo barabarani hawamo, na hivyo ili kuweza kuwaboresha na kuhakikisha kwamba tunazuia ajali itabidi warudi wakanolewe upya shuleni. Na hivyo wao wanahisi kwamba tunarudi shuleni ndio, lakini kwa gharama ya nani? Kutokana na hilo wanataja kwamba watasusia kazi. Na mwisho, rais akaribia kusajiliwa na Arsenali, wanabunduki kuvunja rekodi mbili kusaini kiungo Rice. Rice huyu atakuwa anajiunga na Arsenali baada ya kima cha pauni milioni 105 vilabu vyote viwili kukubaliana, na hivyo ukurasa wa 20 ndipo hapo Declan Rice atakuwa ndiye mchezaji bei ghali zaidi nchini Uingereza ama Muingereza kuwahi kununuliwa IC kwa senti kama zile, ni yeye Declan Rice. Ukurasa wa 20 atakuwa anajiunga na Arsenali mambo yote yakikamilika. IC ndipo hapo, na hivyo kama kawaida fanya kusubscribe na pia fanya kufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunaanza na hapa YouTube. YouTube ni Isaac Waihenya, subscribe, weka notification on, alafu kisha kwenye Twitter at Isaac Waihenya, Instagram Isaac Waihenya, TikTok Isaac Waihenya, au sio? Alafu kisha leave your comment moja kwa moja, na unaweza ukashare uhondo huu uweze kufikia washikaji kibao. Aise, kuwa na wakati mwema.